Kwenye kifo ya Yesu wamama ndio waliweza kushiriki.
Amen. Intego twihaye nk'ababyeyi bo muri Boise,
Amen. Waliweza kujipatia hii fursa kama wamama wa Boise,
nk'abamama ba Pentecoste CEPAC Boise,
kama wamama wa Pentecoste CEPAC Boise,
duhagaze bwuma muri Yesu.
yaani mnasimama vizuri ndani ya Yesu, na wanaagiza wachungaji hapa kwamba wamnasimama vizuri kama wamama, watazidi kusimama.
Turasezeranya abashumba bacu yuko twe duhagaze neza nk'abamama, twiyemeje gusengera umurimo w'Imana,
Pia wamejitahidi kwa kuombea kazi ya Mungu, kuheshimu Mungu na kumiliki utawala wake,
twubaha Imana ndetse n'abatware, turushaho gukunda abana bacu n'abavandimwe
pia kupendana na nyumba zetu, pia na wandugu zetu, hata Wakristo wote kwa ujumla.
n'abakristo muri rusange. Nk'abamama rero mukoma amashyi na vigeregere, Mungu atubariki.
Kwa wamama wote basi mkate makofi na vigelegele kwa ajili ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Twese hamwe rongeye kubasura.
Basi kwetu sote tunaenda kuwasalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Twuzuye ubushobozi mu buryo bwa Mpwemu Yera, natwe turategeka ariko twambaye ukwera.
Tunapojaa uwezo wa Mwenyezi Mungu katika njia ya kiroho, tunaamuru na kushurutisha, sababu tunajaa yaani ukweli, yaani usafi wa Mungu.
Reka tuje dusoma hariya ku ngoma.
Tusome katika Mambo ya Nyakati,
Ngoma ya kabiri
Mambo ya Nyakati wa pili,
20 kuri 21 kugeza 24.
Mambo ya Nyakati 20,
Ya 20 tuca dusoma ku murongo wa 21
20, tutaanzia kwa mstari wa 21
gushika kuri 24.
mpaka 24. Mambo ya Nyakati 20, 21, 24.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Amen.
Ngoma ya kabiri 20 21.
Amen.
Nuko amaze kuja inama n'abantu ashyiraho abo kuririmbira Uhoraho no kumutazira basazishije ukwera, kugira ngo bagende bitangiriye imbere y'ingabo bari imbere bati: nimushimire Uhoraho kuko imbabazi z'Imana zamaho ibihe bidashira. Nuko bagitangura kuririmba no gutazira Uhoraho, ashyiraho abo guca igico abari baje gutera i Buyuda, ari bo Bamoni, Abamowabu. Yehoshafati abaza Imana
Kwa hiyo Yehoshafati pia akaomba Mungu, akamuuliza Mungu, tufanyeje?
ati: tugire gute Mana? Imana yamubwiye ati: humura, ndi kumwe nawe.
Mungu akamwambia, usiogope, mimi ni pamoja na wewe.
Bashyiraho abo kuririmba
Kwa hiyo wakaanza kuunga shauri ya kuimba hata pia na kumwabudu Mungu, kwa sababu walikuwa wanajiandaa kwenda vitani.
no gutazira Imana kugira ngo bagende ku rugamba. Ngo bashyitse ku rugamba, ngo batangura kuririmba no gutazira Imana, bavuga ngo ijuru ryahumuye we,
Walipofika vitani sasa, wakaanza kuimba hata pia na kumwabudu Mungu, wakisema hata mbinguni imetusaidia.
ijuru ryahumuye we, oh, ijuru ryahumuye we, oh, turi ingabo za Yesu koko.
Ijuru ryahumuye we, mbinguni imetuya nzuri, ingabo za Yesu koko.
Ngo batangura kuririmbira Imana, ngo bararirimba, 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 ngo batazira Imana, ngo Abamowabu n'abo basi babo ngo bose bararabana, yaraba mugenzi we ngo akabona ari umwasi wiwe, ngo bace batangura gutemagurana.
Wakaanza kuimbia Mungu, wakaimba nyimbo za kusifu Mungu, wakachezea Mungu na kumwabudu. Kwa hiyo wale wa Moabu na wale wa adui zao wakaanza kuangalia, wanaonana wao kwa wao, wanaona kwamba wao kwa wao ni adui wao kwa wao, wakaanza kukatakatana kwa mpanga.
Nabo bavuga ati ijuru ryahumuye, bavuga ati ijuru ryahumuye, bavuga ati turi ingabo za Yesu, ngo biratemagurana, ngo biricana.
Kwa hiyo mbinguni wakasema kumekusanyika, wakasema mbinguni imekuwa na harufu, mbinguni imeshuka hapa. Wakamalizana kabisa, wakauana.
Hama bahejeje kuririmba, ngo bagize baracegera ku munara, ngo basanga imirambika.
Walipomaliza kuuana, wakaenda sasa kwa kinara, wakakutana maiti ni mingi sana.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
Yesu nashimwe.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Iyo twambaye ukwera,
Tunapovaa ukweli ndani mwetu, tunapovaa yaani utakaso ndani mwetu, mbele ya mapepo, hata mapepo zinakimbia,
iyo twambaye gukiranuka imbere y'abadayimoni, batubonye barahunga, kuko Satani tumugwanisha kwera,
sababu shetani yaani ni yule mpiganaji ambaye anajitahidi, ni yule anapiganisha umwaminifu.
tumugwanisha ubukiranutsi. Ntabwo tugwanisha izi mbunda z'abayisi,
Sisi hatupiganishe hizi silaha za kidunia, lakini
ariko iyo twera derere Ibitangaza birakoreka.
Miujiza inaanza kufanyika.
Ikuzimu bumva umuriro.
Hata kuzimu wanasikia moto na walunguza.
Twabonye ngo Pawulo na Sila
Wakati wa Paulo na Sila walipoingia ndani ya gereza walianza kuimba.
ngo batanguye kuririmba, ngo babona imiryango iriko iriyugurura.
Walipoimba wakaona milango inafungulikana.
Yesu nashimwe.
Bwana pewe sifa sana.
Murumva ko kuririmbira Imana iyo twera derere, ikuzimu babura umutekano,
Nasikia kwamba kumwimbia Mungu unapokuwa umetakasika, hata kuzimu wanakosa amani, sababu wanaona moto, sababu kuna Roho Mtakatifu.
kuko baba barimo Mpwemu Yera. Yesu nashimwe.
Amen.
Twahawe ubushobozi bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo.
Tumepewa uwezo, nguvu pia za kukanyanga nyoka na skorpio.
Iyo umusore yuzuye Mpwemu Yera,
Kijana anapojaa Roho Mtakatifu, shetani na mapepo zote zinakimbia kwa ajili yake.
abadayimoni barahunga. Aka kantu ndibuka ko nakibabwiye
Na hata pia unakutana kwamba hii kitu niliwahi kuambia, kulikuwa binti mmoja alikuwa anajaa Roho Mtakatifu.
ngo hariho umukobwa ngo yari yuzuye Mpwemu Yera, hama rero ngo baramufata kugira ngo bamufate ku nguvu abagabo.
Kwa hiyo wakamshika, kwamba walikuwa wanataka kumbaka, yani kufanya ukatili kwake.
Ngo bamaze kumufata, uyo mukobwa yacabaga ati: "Rindira gato ndababwira."
Walipotamani kumfanyia ukatili, huyo binti sasa akasema, acha niwaambie ninyi.
Haleluya!
Amen.
Uyo mukobwa rero, abo bahungu baca barumviriza.
Huyo binti, wale wa vijana wakasikiliza sasa.
Uyo mukobwa ataragira mwene ati: "Reka nababwire rero, jewe ndi umuzimu, napfuye kera, maze imyaka myinshi narapfuye, uwunkoraho ndamwica."
Huyo binti akasema sasa, acha niwaambie, mimi ni mzimu, mimi nilikufa tangu zamani, nimemaliza miaka mingi, mimi ni mzimu. Kwa hiyo atakayenigusa nitamuua.
Ngo umusore yamuraba akabona wa mukobwa ngo yahindutse nyene nk'umuzimu,
Kijana alipomwona akamwona huyo binti kwamba ametoka kabisa, amevaa sura nyingine.
ibisore bica birirukanga birahunga.
Kwa hiyo vijana walikimbia, wakakimbia.
Hama mu nyuma niho yasinga intahe, arababwira, niho yacavuga ati: "Jewe ndi umuzimu,
Nyuma baadaye ndipo aliweza kushuhudia alipowaambia kwamba yeye ni mzimu,
napfuye muri Kristo Yesu,
kwamba alipokea Yesu Kristo, anajenga ndani ya Kristo.
ndi umuzimu muri Kristo Yesu,"
Yeye ni mzimu ambaye anajenga ndani ya Kristo, sababu mapepo hawezi kusogelea.
kuko abadayimoni badashobora kutwegera. Haleluya!
Amen.
Mugabo uri mu mubiri,
Wewe baba ambao unakuwa ndani ya mwili, unaposema hayo hayawezi kufaulu, lakini unapovaa nguvu za Roho Mtakatifu, sababu ndiyo silaha ambayo tunapigana nayo
ibyo bivuze ntacyo bimara, ariko iyo wuzuye Mpwemu Yera, kuko n'ikigwanisha turwanisha, nuko mwese,
tukiwa ndani ya vita hii.
nk'uko mwese, Imana ibahezagire.
Sawa vile ninyi nyote, Bwana wabariki sana.
Turarangije.
Tunamaliza.
Elisa yarashoboye gutegeka.
Elisa akaamuru.
Turabonye ko na Yehoshafati
Tumeona kwamba Yehoshafati aliweza kuweka watu wa kuimba
yashyizeho abo kuririmba, kandi intsinzi iraboneka.
na ushindi ukapatikana.
Natwe rero, namba dushaka izo nkomezi,
Na sisi pia ikiwa tunataka hizo nguvu, tunaweza kuja tuombe Mungu.
karibu dusenga Imana. Turarangije, karibu dusenga Imana.